Allah, nafungua kila aina ya shari, kila aina ya husda, kila aina ya mashaka katika mwili wangu.
Ya Allah, nafungua kila aina ya shari, kila aina ya husda, kila aina ya mashaka katika mwili wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nifungue siku ya leo matego yote ya kichawi, ya kijini, ya njia panda, na ya makaburini, na ya kwenye miti mikubwa, na yafungua kwa uwezo wako na utukufu wako.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nifungue siku ya leo matego yote ya kichawi, ya kijini, ya njia panda, ya makaburini, ya katika mti mkubwa, na yafungua kwa uwezo wako, kwa utukufu wako.
Ee Mwenyezi Mungu, kadri ninavyozungusha chupa hii, basi kwa iwe sababu ya kufungua vifungo vyote kwa uwezo wako na utukufu wako.
Ee Mwenyezi Mungu, kama nilivyofungua basi usalama ikawa sababu kwa uwezo wako na utukufu wako.
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Zungusha chupa yako. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, nakwenda kuangusha maadui zangu, nakwenda kuangusha shari, nakwenda kuangusha hasadi kwa uwezo wako na utukufu wako.
Hakuna kuangusha hasad kwa uwezo wako na utukufu wako.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, zungusha.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, rusha chupa hii mwisho. Rusha.
Allah akbar. Mama anasema leo ni mara yake ya tatu kufika hapa Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria. Alikuja wiki ya kwanza akiwa na shida ya macho, akaja wiki ya pili akiwa na tatizo la macho, na leo hii ni wiki ya tatu. Mama anasema tayari kwa hizi siku tatu ambazo amekuja mfululizo, macho yake yamepata nafuu. Unawaambia nini watazamaji, mama yangu, kwa namna ya msaada ambao umeupata kutoka hapa Firdausi Dua Center?
Mimi nawaambia kwa dini zote mbili, awe Muislamu awe Mkristo, aje hapa kwa Firdausi, manake panasaidia sana kulikoni kwenda kwa waganga washirikina.
Asante sana mama, akitoa ushauri na akitoa wito kwa watu wa dini zote. Na uzuri ni kwamba Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri yeye hawaombei dua Waislamu peke yake, yeye habagui katika dua, anawaombea watu wa dini zote, anawaombea watu wa lika zote, lengo wapate kufanikiwa. Kwa hivyo mama anaungana na Dr. Sheikh Sharifu Firdausi kuwakaribisha, kuwaalika watu wote wa dini zote wenye shida na tabu mbalimbali waje hapa Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria ili waweze kuondokana na matatizo yao biidhnillah. Mama, asante sana, tunakushukuru.
Amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuko bado katika viwanja hivi vya Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria tukiwa tunaendelea, na kama unavyoona watu hawa wanatoka sasa wakiwa tayari wameshapata dua nzito kabisa, dua kubwa kabisa kutoka kwa kijana mdogo, kijana bingwa kabisa, nguri wa kuomba dua, Daktari Sheikh Sharifu Firdausi, mume wa wachawi na kiboko wa majini yote. Na hivi unavyoona ndivyo namna unavyoona watu wanatoka kwenye dua, lakini bado nitaendelea kuwahoji ili uweze mtazamaji kusikia faida kubwa inayopatikana hapa. Mama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Kondo, natokea Tuangoma.
Fatuma Kondo kutokea Tuangoma. Una muda gani hapa katika dua mama?
Na mwaka huu
Una mwaka. Allah akbar. Huyu sasa ni miongoni mwa wale magwiji kabisa, na naweza nikasema hawa ni wazawa wa kituo hiki cha Firdausi Dua Center Zawia Tukadiria. Kituo kina muda mrefu, lakini mama yangu wewe uhudhuriaji wake una mwaka sasa. Mama, hebu waambie watazamaji katika mahudhurio yako yote ya mwaka mzima hapa kituoni, nini faida ambayo umeipata?
faida niliyoipata nilikuwa naumwa na nimeendelea hapa kidogo, si jambo, na niliolewa nikaachika, toka nilivyoachika sione gani kama yule mwanamume kanifunga, na mpaka sasa hivi napotoka nikienda kwenye nikija kwenye dua mimi nikifika nyumbani nalala, lakini kama siku dua sijafika silali, yani najikuta mimi moyo wangu sijui unakwenda mbio.
Naam. Naam. Naam.
Natoka saa 8 za usiku nikitia uzo nikiswali ndo kidogo usingizi naupata. Najikuta moyo wangu unaenda mbio, yani mpaka riziki ya kula hii inanishinda.
Allah. Kwa hiyo hayo ni matatizo ambayo unayapata ukiwa nyumbani, lakini ukija kwenye dua unarudi kuwa salama kabisa.
Kwa nyumbani ndo napata matatizo hayo, na kwa sina raha muda wote mimi mtu wa kulia, tunashindwa hata mpaka hela ya kula.
Kwa hiyo maisha yako kwa sasa yanategemea dua kutoka Firdausi Dua Center.
Kama hivi hapa nikirudi kwenye dua hapa kidogo afadhali.
Naam.
Kazi kesho babu, kama ndo nimeweka moto mwilini au mule ndani na nyumba ya kupanga.
Oho. Kwa hiyo ndio maana unajaribu kuja kila siku ili kuweza kutafuta salama.
Kwa siku kwa kila Jumapili nakuja, na kwa kila Jumanne ya nyungu nakujaga, na kwa kila Alhamisi nakujaga, lakini mafanikio katika mwili wangu bado hajakuwa sawa, na riziki yangu bado haijakuwa sawa, bado natabika.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo bado unaendelea na dua ili Mwenyezi Mungu aweze kufanya wepesi zaidi.
Bado naendelea na dua, wala sijachoka.
Basi asante sana mama yangu, na Mungu ataendelea kukupa nafuu na salama zaidi. Naam, mpenzi mtazamaji wa Firdausi TV, Zawia Tukadiria, hapa tupo bado na wanadua hawa wakiwa wanatoka kufanyiwa dua kubwa kabisa. Kumbuka leo ni siku ya Jumapili, dua inaanza saa 1 kamili asubuhi mpaka majira haya dua inakuwa imemalizika. Ninaye mama yangu mwingine hapa naye Kwa uchache anaweza katuambia moja ya faida anazozipata katika dua zinazoendelea hapa kituoni Firdausi Dua Center Zawiyatu Kadiria. Mama, habari yako?
Salama.
Sijui unaitwa nani mama yangu?
Mimi naitwa Mfanyeje Ali kwa Ngoma.
Mfanyaji hali. Mama, unatokea wapi? Tua Ngoma. Hebu tuambie, na watazamaji wanakutazama, wanatamani kusikia, mama, tangu umekuja hapa katika dua hapa Firdausi Dua Center, nini kilikuwa kikwazo, nini kilikuwa tatizo, na baada ya dua za hapa mafanikio gani umeyapata? Karibu.
Mafanikio sijayapata, hali zangu bado sio mzuri, matatizo hayaishi, hali zangu ngumu tu.
Bado hali ngumu.
Nyumbani kila siku tunagombana gombana tu na mwaka huu, lakini maendeleo yangu bado kabisa.
Una muda gani katika dua? Una mwaka katika dua, lakini unavyoona toka umeanza mpaka sasa kuna mabadiliko yoyote?
Bado hakuna mabadiliko yote.
Bado hakuna mabadiliko, bado hali imekuwa mbaya, lakini unaendelea na dua ili uweze kupata salama.
Naendelea kama kawaida.
Basi Mungu ndiye mtoaji wa kila jambo na Mungu ndiye mfanyaji. Alhabibu Daktari Sheikh Sharif Firdausi yeye ni asbabu, na moja kwa moja Mungu atapokea kilio chako kupitia kijana huyu. Mama, hongera, na Mungu ataenda kufanyia wepesi. Na mpenzi mtazamaji wa Firdausi Dua Center, bado tupo katika viwanja hivi vya Firdausi Dua Center Zawiyatu Kadiria hapa Kongowe kwa Mkolea, makao makuu kabisa ya kituo hiki cha dua kinachoongozwa na kijana mdogo, kijana bingwa, kijana nguli kabisa, mwamba kweli kweli wa kuomba dua. Huyu ni Daktari Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadiri, kiboko ya majini yote, na ndiye mume wa wanga na wachawi.
على أبدا وآله وصحبه له سرمدا مولانا اللهم صل على أبدا وآله وصحبه له سرمدا مولانا اللهم صل على وآله وصحبه له سرمدا مولانا اللهم صل على أبدا وآله وصحبه له سرمدا اللهم صل على وآله وصحبه لهم سرمدا سرمدا اللهم صل على وآله وصحبه لهم سرمدا. اللهم صل على وآله وصحبه لهم سرمدا.
جل جلاله آمين، جل جلاله آمين،
الله جل جلاله آمين، جل جلاله الله جل جلاله آمين، جل جلاله.